Karuskepelezivela. Inawezekana kuishi kwa amani kila siku. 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 Lengo la somo la leo ni kukuwezesha ujue kuwa tayari unayo amani na hivyo unaweza kuishi kwa amani kila siku. Lengo la somo la leo ni kukuwezesha ujue kuwa tayari unayo amani na hivyo unaweza kuishi kwa amani kila siku. Lengo la somo la leo ni kukuwezesha ujue kuwa tayari unayo amani na hivyo unaweza kuishi kwa amani kila siku. Maana yake Mungu amekusudia siku ya leo upokee uwezo wa kuishi kwa amani kila siku. Mungu amekusudia leo upokee uwezo wa kuishi kwa amani kila siku. Now, maanake leo unapokea uwezo wa kuishi kwa amani kila siku. Leo unapokea uwezo wa kuishi kwa amani kila siku. Nianze kwa kusema hivi, watu wa Mungu. Nianze kwa kusema hivi, Mungu ni Mungu wa amani. Mungu ni Mungu wa amani. Na ufalme wake ni ufalme wa amani. Na ufalme wake ni ufalme wa amani. Na mawazo yake ni mawazo ya amani. Na mawazo yake ni mawazo ya amani. Na maneno yake ni maneno ya amani. Na maneno yake ni maneno ya amani. Na kazi zake ni kazi za amani. Na kazi zake ni kazi za amani. Na watu wake ni watu wa amani. Na watu wake ni watu wa amani. Watu wa Mungu, tuliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu wa amani. Tuliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu wa amani. Tumetokana na Kristo ambaye asili yake ni amani. Tumetokana na Kristo ambaye asili yake ni ya amani. Lakini pia tuliumbwa ndani ya ufalme wa Mungu ambao ni mazingira ya amani. Tuliumbwa ndani ya ufalme wa Mungu ambao ni mazingira ya amani. Tuliumbwa ndani ya ufalme wa Mungu ambao ni mazingira ya amani. Kwa kila namna asili yetu ni asili ya amani. Kwa kila namna asili yetu ni asili ya amani. Kwa kila namna chimbuko letu ni chimbuko la amani. Kwa kila namna chimbuko letu ni chimbuko la amani. Now, nataka uzingatie haya ambayo naenda kuyasema. Nataka uyazingatie ambayo naenda kuyasema. Si kwamba tu asili yetu ni asili ya amani. Si kwamba tu asili yetu ni asili ya amani, na si kwamba tu chimbuko letu ni chimbuko la amani, na si kwamba tu chimbuko letu ni chimbuko la amani, lakini pia si kwamba tu tumetokana na Kristo ambaye asili yake ni amani, si kwamba tu tumetokana na Kristo ambaye asili yake ni amani, lakini katika Agano Jipya tunaye Kristo ambaye ndiye mfalme wa amani. Katika Agano Jipya tunaye Kristo ambaye ndiye mfalme wa amani. Katika Agano Jipya tunaye Kristo ambaye yeye mwenyewe ndiyo amani yenyewe. Katika Agano Jipya tunaye Kristo ambaye yeye mwenyewe ndiyo amani yenyewe. Katika Agano Jipya tumemvaa Kristo ambaye ndiyo amani yenyewe. Katika Agano Jipya tumemvaa Kristo ambaye ndiyo amani Yenyewe. Katika Agano Jipya tumemvaa Kristo ambaye ndiyo amani yenyewe. Katika Agano Jipya tumemvaa Kristo ambaye ndiyo amani yenyewe. Angalia Mika 5:5. Mika 5:5. Mika 5:5. Kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 5. Anasema hivi, na mtu huyu atakuwa amani yetu. Na mtu huyu atakuwa amani yetu. Nabii Mika alitabiri akisema kwamba na mtu huyu atakuwa amani yetu. Nabii Mika kwenye Agano la Kale alitabiri na kusema kwamba na mtu huyu atakuwa amani yetu. So, huyu mtu ambaye nabii Mika alimtabiri kwamba atakuwa amani yetu ni mtu wa namna gani? Ni nani? Angalia kitabu cha Efeso sura ya pili. Kitabu cha Efeso sura ya pili mstari wa 13 na mstari wa 14. Waefeso 2:13 na 14. Waefeso 2:13 na 14. Waefeso 2:13 na 14. Mstari wa 13 anasema hivi, lakini sasa katika Kristo Yesu. Nataka uone tu hayo maneno. Kwenye mstari huu wa 13 nataka uone hayo maneno tu. Anasema lakini sasa katika Kristo Yesu. Ishia tu hapo. Alafu angalia mstari wa 14. Mstari wa 14, mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema kwa maana yeye ndiye amani yetu. Kwa maana yeye ndiye amani yetu. Nataka uone tu hayo maneno, anasema kwa maana yeye ndiye amani yetu. Angalia mstari wa 13. Turudi kwenye mstari wa 13. Mstari wa 13 anasema lakini sasa katika Kristo Yesu. Kwenye hayo maneno nataka tuchukue haya maneno sasa Kristo Yesu. Sasa Kristo Yesu. So kwenye mstari wa 13 nataka tubaki na haya maneno sasa Kristo Yesu. Usiyasahau haya maneno. Angalia mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema kwa maana yeye ndiye amani yetu. Kwenye huu mstari pia nataka tuyachukue haya maneno ndiye amani yetu. Kwenye mstari wa 14 nataka tuchukue haya maneno ndiye amani yetu. Kumbuka kwenye mstari wa 13 tulichukua ama tulikuwa na maneno yanayosema sasa Kristo Yesu, sasa Kristo Yesu. Na kwenye mstari wa 14 tumepata maneno mengine yanayosema yeye ama ndiye amani yetu, ndiye amani yetu. Sasa tukiweka pamoja Waefeso 2:13 na 14 kwa maneno hayo ambayo tumeyapata itasomeka hivi. Tukiweka pamoja Waefeso 2:13 na 14 itasomeka hivi: sasa Kristo Yesu ndiye amani yetu. Sasa Kristo Yesu ndiye amani yetu. Kitu gani nataka nikuonyeshe? Usisahau tumetoka kwenye kitabu cha Mika 5 mstari wa 5. Alitabiri akasema kwamba na mtu huyu atakuwa amani yetu, na mtu huyu atakuwa amani yetu. Na nimekusomea hiyo Efeso 2:13 na 14 ili nianze kuonyesha huyo mtu ambaye alikuwa anatabiriwa na nabii Mika kwamba atakuwa amani yetu ni nani? Okay. Nataka uone kwenye Agano la Kale nabii Mika alimtabiri Kristo Yesu akisema kwamba yeye ndio atakuwa amani yetu. Nataka uone kwenye kitabu cha Mika kwenye Agano la Kale nabii Mika alitabiri akisema kwamba Kristo Yesu ndiye atakuwa amani yetu. Lakini kwenye Agano Jipya kwenye Waefeso 2:13 na 14 Paulo amesema hivi, sasa Kristo Yesu ndiye amani yetu. Kwenye Agano Jipya Paulo amesema hivi, sasa Kristo Yesu ndiye amani yetu. Nataka uone tofauti iliyopo. Kwenye Agano la Kale nabii Mika alitabiri akasema Kristo Yesu ndiye atakuwa amani yetu. Sasa kwenye Agano Jipya Mtume Paulo hasemi, aongei kama nabii Mika kwenye Agano la Kale, hasemi kwamba Kristo Yesu ndiye atakuwa amani yetu. Kwenye Agano Jipya kwenye Efeso 2:13 na 14 Paulo anasema sasa nao Kristo ndiyo amani yetu. Maana yake Paulo anatuonyesha Huu sio unabii tena. Kwenye Agano Jipya sio unabii tena, bali ni hali halisi kwamba Kristo ndiye amani yetu. Kwamba Kristo ndiye amani yetu. Okay. Kwenye Agano Jipya Kristo ndiye amani yetu. Kwenye Agano Jipya Kristo ndiye amani yetu. Ninachosema ni hivi. Ninachosema ni hichi hapa, watu wa Mungu. Kristo Yesu ni amani. Kristo Yesu ndiyo amani. Kristo Yesu ndiyo amani. Niseme hivi, Kristo Yesu ndiyo amani yetu. Kwenye Agano Jipya Kristo Yesu ndiyo amani yetu. Kristo Yesu ndiyo amani yetu. Okay, naomba kila mtu azingatie haya maneno ambayo ninaenda kuyasema tena. Kama Kristo Yesu ndiye amani yetu, Kristo Yesu ndiye amani yetu, Kristo Yesu ndiyo amani. Kama Kristo Yesu ndiyo amani, maana yake amani ni zaidi ya vitu. Amani ni zaidi ya vitu. Amani ni zaidi ya vitu. Amani si vitu. Amani si vitu. Watu wa Mungu, nataka ukumbuke, sina maana kwamba kuwa na vitu ni vibaya. Si vibaya kuwa na vitu. Si vibaya kuwa na vitu. Ni sawa kabisa kuwa na vitu. Ni sawa kabisa kuwa na vitu. Maana Mungu mwenyewe anapenda tuwe na vitu. Mungu mwenyewe anapenda tuwe na vitu. Lakini amani yetu sio vitu. Amani yetu sio vitu. Amani yetu haitokani na vitu. Amani yetu haitokani na vitu. Kristo Yesu ndiyo amani yetu. Kristo Yesu ndiyo amani yetu. Kwenye Agano Jipya amani yetu sio vitu. Kwenye Agano Jipya amani yetu haitokani na vitu. Kwenye Agano Jipya Kristo Yesu ndiye amani yetu. Okay, nataka uendelee kuzingatia maneno ambayo nitaongea tena. Kwa kuwa Kristo ndiyo amani yetu. Kwa kuwa tumeona kuwa Kristo ndiyo amani yetu. Kwa kuwa Kristo ndiyo amani yetu, na kwa kuwa Kristo huyo tayari yupo ndani yetu, na kwa kuwa Kristo huyo tayari yupo ndani yetu, maana yake ni hii hapa, watu wa Mungu, tayari tunayo amani ndani yetu. Tayari tunayo amani ndani yetu. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya hatutafuti amani, amani tayari ipo ndani yetu. Kwenye Agano Jipya hatutafuti amani, amani tayari ipo ndani yetu. Kwenye Agano Jipya hatusubiri kuwa na amani, amani tayari ipo ndani yetu. Kwenye Agano Jipya hatusubiri kuwa na amani, amani tayari ipo ndani yetu. Tuko pamoja, watu wa Mungu? Anyway, ngoja nijaribu upande huu. Ngoja nijaribu kwa maneno mengine, labda kuna mtu ataelewa zaidi. Angalia Wathesalonike wa kwanza 5:13. Wathesalonike wa kwanza 5:13. Wathesalonike wa kwanza 5:13. Na kwenye huo mstari wa Wathesalonike wa kwanza 5:13 kuna maneno mengi sana, na si kwamba hayana maana, yana maana, lakini kwa ajili ya somo ambalo tunalo ili tupate muda wa kuomba, nataka kila mtu aangazie macho yake kwenye yale maneno ya mwisho pale kabisa kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:13. Nataka tuangalie yale maneno ambayo yako pale mwisho kabisa. Yale maneno ambayo yako mwisho kabisa pale kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:13 yanasema, iweni na amani ninyi kwa ninyi. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Okay. Kwenye hayo maneno nataka nikusaidie kufupisha tena isomeke hivi: iweni na amani. Iweni na amani. Hem, sema iweni na amani. Hem, sema iweni na amani. Okay. Usisahau hayo maneno kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:13, usisahau hayo maneno iweni na amani. Alafu angalia Warumi 12:18. Angalia Warumi 12:18. Warumi 12:18 anasema hivi: kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Now, kwenye huu mstari tena nataka uangalie hayo maneno ya mwisho pale. Nataka kila mtu angalie maneno ya mwisho pale. Yale maneno yanayosema mkae katika amani.
Mkae katika amani. Kwenye Warumi 12:18 nataka pia uone ama tuchukue haya maneno yanayosema mkae katika amani. Kumbuka Wathesalonike wa kwanza 5:13 tulipata maneno yanayosema iweni na amani. Iweni na amani. Na kwenye Warumi 12:18 tumepata maneno yanayosema mkae katika amani. So tukiweka pamoja hii mistari, Wathesalonike wa kwanza 5:13 na Warumi 12:18 itasomeka iweni na amani, mkae katika amani. Iweni na amani, mkae katika amani. Maana yake nini? Maana yake Mungu anataka tuwe na amani na tukae katika amani. Mungu anataka tuwe na amani na tukae katika amani. Emsema Mungu anataka tuwe na amani na tukae katika amani. Okay. Kama Mungu anataka tuwe na amani na tukae katika amani, maana yake, angalia watu wa Mungu, ni mapenzi ya Mungu tuwe na amani. Ni mapenzi ya Mungu tuwe na amani. Lakini pia ni mapenzi ya Mungu tukae katika amani ama tukae kwa amani. Ni mapenzi ya Mungu tukae katika amani ama tukae kwa amani. Ni mapenzi ya Mungu tuwe na amani na tukae kwa amani. Ni mapenzi ya Mungu tuwe na amani na tukae kwa amani. Lakini kuna kitu kingine nataka nikuonyeshe. Kama Warumi 12:18, kama Warumi 12:18 tulipata maneno yanayosema mkae katika amani au tukae katika amani. Hilo andiko ama mstari unatuthibitishia tena kwamba tayari tunayo amani. Kama Warumi 12:18 tulipata maneno yanayosema mkae katika amani ama tukae katika amani, manake huo mstari unatuthibitishia tena kwamba tayari tunayo amani. Kwa nini? Asingetuambia tukae katika amani, asingetuambia tukae kwa amani kama hiyo amani hamna. Watu wote naomba muangalie hapa. Hebu angalia. Unaona hii familia nzuri hapa? Mnaona hii familia nzuri? Kwa mfano hii familia nikiwaambia sasa hivi wakae kwenye hivi viti, inamaanisha nini? Nikiwaambia kaeni, kaeni. Unaona wanavyokaa? Unaona wanavyokaa? Okay, kama nikiwaambia kaeni kwenye hivyo viti, maana yake hivyo viti vipo tayari. Hivyo viti wanavyo. Ndio maana nawaambia kaeni kwenye hivyo viti. So Biblia inaposema hivi kaeni katika amani ama kaeni kwa amani, inataka tujue tayari tunayo hiyo amani, la sivyo asingetuambia tukae katika amani. Hiyo amani tayari tunayo. Kila mtu naomba anayenisikia mahali hapa na ambao atanisikia mahali popote kupitia chombo chochote kile, naomba ujue hivi, yoyote aliyemwamini Yesu Kristo tayari anayo amani ndani yake. Hata kama ufili, hata kama hujisikii kama una amani vile, lakini hiyo haiondoi kwamba hauna amani. Amani tayari unayo. Tuko pamoja watu wa Mungu? Okay, nataka songe mbele, nataka songe mbele. Kama tumeng'amua na kugundua kwamba tayari tunayo amani, kama tumeng'amua na kugundua kwamba tayari tunayo amani, okay, maana yake ni hapa, mtu wa Mungu, inawezekana kukaa kwa amani siku zote kwa sababu amani tayari tunayo. Inawezekana kukaa kwa amani siku zote kwa sababu amani tayari tunayo. Already we have. Inawezekana kukaa kwa amani siku zote kwa sababu amani tayari tunayo. Lakini angalia, inawezekana kuishi kwa amani siku zote kwa sababu amani tayari tunayo. Inawezekana kuishi kwa amani siku zote kwa sababu amani tayari tunayo. Watu wa Mungu, inawezekana kuwaza amani siku zote kwa sababu amani tayari tunayo. Inawezekana kuwaza amani every day kwa sababu amani tayari tunayo. Watu wa Mungu, inawezekana kuzungukwa na amani pande zote kwa sababu amani tayari tunayo. Inawezekana kuzungukwa na amani pande zote kwa sababu amani Tayari tunayo. Again, inawezekana kila mtu kuwa mtu wa amani kwa sababu amani tunayo. Inawezekana kila mtu kuwa mtu wa amani kwa sababu amani tayari tunayo. Inawezekana sisi kuwa watu wa amani siku zote kwa sababu amani tayari tunayo. And I believe siku ya leo unatoka na uwezo wa kuishi kwa amani kila siku. Timotheo wa kwanza. Angalia Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili anasema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Mstari wa pili anasema kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Mstari wa kwanza anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Mstari wa pili anasema kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu wote. Sasa mstari wa kwanza naomba tuchukue maneno. Naomba tuchukue maneno kwenye mstari wa kwanza, nataka dua na sala na maombezi na shukrani vifanyike. Kwenye mstari wa kwanza nataka tubaki na haya maneno, nataka dua na sala na maombezi na shukrani vifanyike. Nataka dua na sala na maombezi na shukurani vifanyike. Tuko pale watu wa Mungu. Hata kama uko pale angalia kwenye screen. Kwenye mstari wa kwanza nataka tubaki tu na haya maneno, nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike. Alafu kwenye mstari wa pili. Kwenye mstari wa pili nataka tunyofoe haya maneno yanayosema hivi: tuishi maisha ya amani. Tuishi maisha ya amani. Sasa tukiweka pamoja Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na mstari wa pili, kwa hayo maneno ambayo tumenyofoa itasomeka hivi: nataka dua na sala na maombezi na shukurani vifanyike, tuishi maisha ya amani. Tukiunganisha hiyo mistari miwili, Timotheo wa kwanza 2:1 na 2, tukiunganisha hiyo mistari kwa maneno ambayo tumenyofoa itasomeka: nataka dua na sala na maombezi na shukurani vifanyike, tuishi maisha ya amani. Maana yake angalia, Mungu anataka tufanye maombi ili tuishi maisha ya amani. Mungu anataka tufanye maombi ili tuishi maisha ya amani. Mungu anataka tufanye maombi ili tuishi maisha ya amani. Kwa hiyo angalia, kuna uhusiano mkubwa kati ya maisha ya amani na maisha ya maombi. Kuna uhusiano mkubwa kati ya maisha ya amani na maisha ya maombi. Maisha ya amani yanategemea maisha ya maombi. Maisha ya amani yanategemea maisha ya maombi. Maisha ya amani yanategemea maisha ya maombi. Lakini pia maisha ya maombi hutengeneza maisha ya amani. Maisha ya maombi hutengeneza maisha ya amani. Maisha ya maombi hutengeneza maisha ya amani. Lakini pia maisha ya maombi hutengeneza mtindo wa maisha ya amani. Maisha ya maombi hutengeneza mtindo wa maisha ya amani. Maisha ya maombi hutengeneza mfumo wa maisha ya amani. Maisha ya maombi hutengeneza mfumo wa maisha ya amani. Maisha ya maombi hutengeneza maisha ya amani. Maisha ya maombi hutengeneza maisha ya amani. Kwa hiyo inawezekana kuishi maisha ya amani kila siku kwa maisha ya maombi kila siku. Inawezekana kuishi maisha ya amani kila siku kwa maisha ya maombi kila siku. Kuishi maisha ya amani kila siku ni matokeo ya maisha ya maombi kila siku. Kuishi maisha ya amani kila siku ni matokeo ya maisha ya maombi kila siku. Mtu wa Mungu, naomba unotes. Naomba unotes au naomba uzingatie tena maneno ambayo naenda kuyasema hapa chini. Naomba uzingatie tena maneno ambayo naenda kuyasema hapa chini. Tegemeo la maisha ya amani kila siku ni maisha ya maombi kila siku. Tegemeo la maisha ya amani kila siku ni maisha ya maombi kila siku. Tegemeo la maisha ya amani kila siku ni maisha ya maombi kila siku. Okay, angalia.
Ni kweli tunayo amani ndani yetu. Hivi ni vitu vya kuzingatia. Ni kweli tunayo amani ndani yetu, lakini inataka maisha ya maombi kila siku ili hiyo amani idhihirike nje kila siku. Ni kweli tunayo amani ndani yetu, lakini inataka maisha ya maombi kila siku ili hiyo amani idhihirike nje kila siku. Ni kweli tunayo amani ndani yetu, lakini inataka maisha ya maombi kila siku ili hiyo amani idhihirike nje kila siku. Mtu wa Mungu, kadri unavyozidi kuomba kila siku, ndivyo amani yako inavyozidi kudhihirika nje kila siku. Kadri unavyozidi kuomba kila siku, ndivyo amani yako inazidi kudhihirika nje kila siku. Kadri unavyozidi kuomba kila siku, ndivyo amani yako inazidi kudhihirika nje kila siku. Okay, angalia Wafalme. Angalia Wafalme wa Pili 9:22. Wafalme wa Pili 9:22. Wafalme wa Pili 9:22 anasema hivi: ikawa Yoram alipomwona Yehu akasema, je, ni amani? Yehu akajibu, amani gani, maadamu uzinzi wa mama yako Yezebel na uchawi wake ni mwingi. Anasema ikawa Yoram alipomwona Yehu akasema, je, ni amani? Yehu akajibu, amani gani maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi. Nikikufupishia itasomeka hivi: Yoram akasema, je, ni amani? Yehu akajibu, amani gani maadamu uchawi ni mwingi. Yoram mtoto wa Yezebel alikutana na Yehu. Kwa wanaosoma Biblia, huu ni wakati ambao Yehu alikuwa ametiwa mafuta ili awe mfalme katika taifa la Israeli, na moja ya kazi ama mandate ambayo alikuwa nayo ni kukatilia mbali kila uchawi na wachawi. Sasa angalia, Yoram amekutana na huyu Yehu aliyetiwa mafuta, alafu anamuuliza hivi, je, Yehu umekuja kwa amani? Yehu anajibu anasema hivi, amani gani? Amani gani maadamu uzinzi na uchawi wa mama yako ambaye ni Yezebeli ni mwingi. Yoram anamuuliza Yehu, ni amani? Yehu ni kama anakanusha, anasema ni amani gani na wakati uchawi ni mwingi? Maanake angalia, mtu wa Mungu, hakuna ushirika kati ya uchawi na amani. Hakuna ushirika kati ya uchawi na amani. Yehu anasema hivi, kuna amani gani na wakati uchawi ni mwingi? Maana yake hakuna ushirika kati ya uchawi na amani. Hakuna ushirika kati ya uchawi na amani. Again, hakuna ushirika kati ya watu wa Mungu na wachawi. Hakuna ushirika kati ya watu wa Mungu na wachawi. Okay. Kitu ambacho nataka unoti kwenye huo mstari, wachawi siku zote hujaribu kuzuia amani, lakini habari njema ni kwamba hawawezi kitu. Wachawi siku zote hujaribu kuzuia amani, lakini habari njema ni kwamba hawawezi kitu. Uchawi siku zote hujaribu, hujitutumua kuzuia amani, lakini habari njema ni kwamba hauwezi kitu. Uchawi siku zote hujaribu kujitutumua kuzuia amani, lakini habari njema ni kwamba huo uchawi hauwezi kitu. Nataka nikukumbushe kwa watu wanaojua historia ya Biblia, Musa aliwashinda wachawi wote kwenye nchi ya Misri kwa sababu ya maisha ya maombi. Musa aliwashinda wachawi wote kwenye nchi ya Misri kwa sababu ya maisha ya maombi. Lakini kwa watu ambao wanajua historia ya Biblia, tuna mtu anaitwa Daniel. Daniel aliwashinda wachawi wote kwenye nchi ya Babeli, Babylon, kwa sababu ya maisha ya maombi. Daniel aliwashinda wachawi wote kule kwenye nchi ya Babel ama Babylon kwa sababu ya maisha ya maombi. Lakini kwa watu pia wanaojua historia, tuna mtu ambaye anaitwa Paulo kwenye Agano Jipya. Paulo aliwashinda wachawi wote kule Mashariki ya Kati kwa sababu ya maisha ya maombi. Paulo aliwashinda wachawi wote kule Mashariki ya Kati kwa sababu ya maisha ya maombi. Manake nini? Au najaribu kukuonyesha nini? Au nasema kitu gani na kanisa? Nasema hivi, watu wa Mungu, maisha ya maombi yana uwezo wa kudhibiti kabisa kabisa uchawi wa kila namna na amani ikaendelea kudhihirika siku zote. Maisha ya maombi Yana nguvu, yana uwezo wa kudhibiti kabisa kabisa uchawi wa kila namna, na amani ikaendelea kudhihirika kila siku kwenye maisha ya watu. Okay, angalia Walawi 20:27. Walawi 20:27. Walawi 20:27. Walawi 20:27 anasema hivi: tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi hakika atauawa, watapigwa kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao. Anasema tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi hakika atauawa, watapigwa kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao. Nikikufupishia ili uone ninachotaka uone hapo, huo mstari utasomeka hivi nikiufupisha: mtu mume au mtu mke aliye mchawi hakika atauawa. Itasomeka mtu mume au mtu mke aliye mchawi hakika atauawa. Maana yake nini kwenye Agano Jipya? Kwenye Agano Jipya maana yake ni hapa, watu wa Mungu. Maisha ya maombi hayathibiti uchawi tu, bali yanaua mpaka wachawi wenyewe. Maisha ya maombi hayathibiti uchawi tu, bali yanaua mpaka wachawi wenyewe. Maisha ya maombi hayakatilii mbali uchawi tu, bali yanaua kila mwanaume na kila mwanamke aliye mchawi. Maisha ya maombi hayakatilii mbali uchawi tu, bali yana nguvu, yana uwezo wa kuua kila mwanamke, kila mwanaume aliye mchawi. Ndio maana kwenye Wafalme wa Pili 9:22 ambao tumesoma, Yehu alimkatilia mbali au alimuua Yoram mtoto wa Yezebel na Yezebeli mwenyewe, ambao wote walikuwa ni wachawi. Aliwakatilia mbali, aliwaua. Kwa nini? Maombi ama maisha ya maombi hayakatilii mbali, hayaondoi uchawi tu, bali yana power, yana energy, yana uwezo, yana capacity ya kuua hata wachawi wenyewe wanaohusika kwa jina la Yesu Kristo. Okay, mtu wa Mungu, niseme hivi, laiti wewe unaonisikia, laiti ungejua thamani na nguvu ya maisha ya maombi, usingecheza na maombi hata siku moja. Laiti ungejua thamani na nguvu ya maisha ya maombi, usingecheza na maombi hata siku moja. Wakristo wangejua thamani ya maisha ya maombi, wangejua thamani na power ya maisha ya maombi, wasingeacha kuomba hata siku moja. Wasingeacha kuomba hata siku moja. Wakristo wangejua thamani na nguvu ya maombi, wasingekuwa ni watu wa kuomba wakati wana shida tu, wangekuwa ni watu wa kuomba kila siku, every day. Anyway, muda wangu unaenda sana, muda wangu unaenda sana. Andika prayer point number 1. Andika prayer point number 1. Andika prayer point number 1. Naomba uwe chap kidogo. Prayer point number 1 kulingana na Mika 5:12. Prayer point number 1 kulingana na Mika 5:12. Mika 5:12 nasema hivi: nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mikononi mwako. Nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mikononi mwako. Prayer point ni hii hapa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo la maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo la maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo la maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo la maisha yangu. Prayer point number 2. Prayer point number 2. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, napiga kila aliye mchawi kwenye kila eneo la maisha yangu na damu yao itakuwa juu yao. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, napiga kila aliye mchawi kwenye kila eneo la maisha yangu na damu yao itakuwa juu yao. Hiyo ni kulingana na Walawi 20:27. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, napiga kila aliye mchawi kwenye kila eneo la maisha yangu na damu yao itakuwa juu yao.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, napiga kila aliye mchawi kwenye kila eneo la maisha yangu na damu yao itakuwa juu yao. Prayer point number 3. Prayer point number 3 kulingana na Wafalme wa Kwanza 5:4. Prayer point number 3 kulingana na Wafalme wa Kwanza 5:4. Wafalme wa Kwanza 5:4 anasema, ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Prayer point ni hii hapa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa kunipa Kristo Yesu, ndiye amani yangu kila upande wa maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa kunipa Kristo Yesu, ndiye amani yangu kila upande wa maisha yangu. Okay, prayer point number 4. Prayer point number 4. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa maana nina amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante maana nina amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa maana nina amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Asisimama mtu mmoja tuombe. Maruska baladeshkebe. Nataka uombe kwa kumaanisha maana nimekufundisha, alafu taendelea na kitu kingine. Osapaladeshkepelenoskaba. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, sawa sawa na Mika 5:12, ninakatilia mbali kila uchawi na ninaondoa kila uchawi kwenye kila eneo la maisha yangu.
Sawasawa na Mika 5:12, nakatilia mbali
Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo la maisha yangu.
kila uchawi kwenye kila eneo la maisha yangu.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, sawa sawa na Mika 5:12, nakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo la maisha yangu.
Baba, kwa jina la Yesu, sawasawa na Mika 5:12,
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo la maisha yangu.
kwenye kila eneo
Nataka nisikie mtu mmoja akiomba kwa kumaanisha. Unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Huwezi kunena kwa lugha, endelea tu kusema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo la maisha yangu. Maruska takabaya nkatabala setebelia erekoskapaladeshkepelia nkatabala erekezikataya erapakaskataya nkatavalasia erekoskapaya erebashkapaya nkatavaya repaskataya erekoskapala enakazovrahaskevia elekeziparaga ikataya.
Baba, simama kwenye familia, simama simama kwenye uzao, simama kwenye kila eneo.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakatilia mbali kila uchawi kwenye kila eneo la maisha yangu. Ninakatilia mbali uchawi na kuondoa kwenye kila eneo la maisha. Karuskabala nkatabaya erekozikataya erapaskataya enakazobrahaska entezokala nkatabaya rekoskapaya erapakataya entezepara esakalabaya inkasakataba reposkapaya erekezivala eshkataya erapakata erekeziva ezakata.
Pigana na watu madhabahu yote iliyosimama, nikatamka uchawi, nikatamka magonjwa, nikatamka hasara
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakatilia mbali kila uchawi na ninaondolea mbali kila uchawi kwenye kila eneo la maisha.
kwa jina la Yesu nakataa, naharibu kila mapepo mabaya kwenye ndoa yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kazoteria nkatavaya erakazivaya ekaravakata erapaskataya nkatabaya reboskataya ereposkataya erakaskataya eravaskataya nkatavala erekezia.
Nikatamka uchawi, nikatamka dhiki, nikatamka kurudi nyuma, nikatamka aibu kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakatilia mbali kila uchawi, ninakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo la maisha.
Naharibu kwa jina la Yesu.
Rakoskataya nkatavaya repakataya ezakataba erepezikataya erakazabaya enkatabaya evrekezikataya ereposkataya erepakazakaya eroposkataya inakabaya erekezia inkasakabaya rekasakataya eravakataya eshatabaya erepakazia elakaziva inkasavaya reposkataya erekezia inkatavaya rikazakaya ekasavraga ilakataya izakataya rikasakata itaragadaya.
Kila baya, kila roho baya inayobadilisha ikawe baraka, kwa jina la Yesu nafuta, kwa jina la Yesu nafuta, kwa jina la Yesu nafuta, nafuta na kuharibu kwa damu ya Yesu, kwenye uchumi, kwenye kazi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, naharibu katika jina la Yesu, naharibu kwa jina, naharibu
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo. Mazokataya erepakataya ezokataya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapakatia nkatabaya rekoskataya erakazikataya nkatavaya rikasataya erapakayaya.
kwa jina la Yesu kwenye ndoa yangu, kwa jina la Yesu kwenye uchumi, naharibu kila maagano, naharibu kila maagano kwa jina la Yesu, nang'oa na kuharibu, nang'oa na kuharibu
Ninakatilia mbali ezakataya erekezia makasokabaya erepeskataya irakabakataya nkatavaya erokoskataya erapakataya eshkatalabaya erepeskataya nkasavraga lekozigaya nkasakabaya repaskataya erebekozia nkatavalaga eshkatabaya rapakazia ekazigalaba Inkatavara yekedivasa rapakataya.
nang'oa kwa damu katika jina la Yesu, nang'oa, naharibu kwa jina la Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu, naharibu kwa jina la Yesu, madhabahu yote nabomoa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Baba kwa jina la Yesu, Baba kwa damu Yesu, Baba kwa jina la Yesu, Baba kwa damu Yesu, Baba kwa jina la Yesu, Baba kwa damu Yesu, Baba kwa jina la Yesu, Baba kwa damu Yesu, Baba kwa jina la Yesu, Baba kwa damu Yesu, Baba kwa jina la Yesu, Baba kwa damu Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naharibu mapando, nang'oa, nang'oa, nang'oa
Rapakatiada erakazikataya nkatakaya erebeskataya rakaskataya erapaskataya izakataya rabaskataya elekezigata rakuskepeya nkasakaya erekezigataya arapakazia evekeliada inzakataya erakazakata erepekezia eskataya arapakataya nkataya inkatabaya eshkataya.
kwa jina la Yesu nang'oa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwenye uzao, kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwa jina la Yesu nang'oa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nang'oa, nang'oa kwa damu ya Yesu, nang'oa kwa damu ya Yesu, nang'oa kwa damu ya Yesu, nang'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nang'oa kwa jina la Yesu kwenye uchumi, ulete
Baba kwa jina Yesu, Baba kwa damu Yesu, rapakazia nkesevia eskataya mpekedia rapakataya. Baba kwa jina Yesu, sawa sawa na Mika 5:12, ninakatilia mbali kila uchawi, ninakatilia mbali kila uchawi, ninakatilia mbali kila uchawi na kuondoa kwenye kila eneo la maisha.
kwa damu ya Yesu, nang'oa na kuharibu, nang'oa na kuharibu katika jina, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya
Rapakazia nkasavaya erekezigaya rapakataya nkatabaya jeperekezia makazigadaya askavaraga elekezia askabaya nkatabaya ejakataya erekezia rapakataya eskatabaya erekezikataya amakazovreheska nkatavaya ekasava repakataya eshakataba repakataba katika jina la Yesu Kristo.
naharibu na kung'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa
Sema Baba kwa jina la Yesu, sawa sawa na Mika 5:12, ninakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo la maisha yangu.
kila uchawi kwenye kila eneo la maisha.
Sema Baba kwa jina la Yesu, sawa sawa na Mika 5:12, nakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo la maisha yangu.
Baba, kwa jina sawasawa na Mika 5:12,
Baba kwa jina la Yesu, sawa sawa na Mika 5:12, nakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo la maisha yangu.
sawasawa na 5:12, nakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo la maisha.
Sema kwa jina la Yesu, nakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo la maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, nakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo la maisha yangu.
Kwa jina la Yesu nakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo la maisha yangu.
Sema kwa jina la Yesu, nakatilia mbali kila uchawi na kuondoa kwenye kila eneo la maisha yangu.
Kwa jina la Yesu nakatilia kila uchawi
Sema kwa jina la Yesu, nakatilia mbali kila uchawi na kuondoa kwenye kila eneo la maisha yangu.
kila uchawi na kuondoa kwenye kila eneo la maisha yangu.
Sema kwa jina la Yesu, nakatilia mbali kila uchawi na kuondoa kwenye kila eneo la maisha yangu.
Kwa jina la Yesu nakatilia mbali kila uchawi na kuondoa
Omba hivyo, usiombe vingine, omba hivyo. Rakataba, katilia mbali kila uchawi, usiombe vingine, omba ninavyokuelekeza.
kila uchawi nang'oa, kila uchawi nang'oa, kila uchawi nang'oa, kila uchawi nang'oa kwa jina la Yesu.
Tumepatana. Gorabagadia entakaya inkatabaya, katilia mbali na kuondoa, katilia mbali na kuondoa, katilia mbali na kuondoa, katilia mbali na kuondoa kila uchawi, kwa sababu Mika 5:12 anasema nitakatilia mbali.
Naondoa, nang'oa, nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu,
So omba kama nilivyokuelekeza, utakuwa unaomba sawasawa na neno. Kwa jina la Yesu, nakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo. Zakabaya eprekezia rapakataya kataya nkazovra haskebelia repeskataya makasakaya mpekezia.
katika jina la Yesu nakatilia mbali, nakatilia mbali kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye eneo lolote, kwenye
Ninakatilia mbali kila uchawi, ninakatilia mbali kila uchawi na kuondoa kwenye kila eneo. Zepeteteka baluskebelia rakuskapaya nkasabaya rekezikataya arakataya nkataba. Ninakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo kwa jina la Yesu.
nang'oa, naharibu, nang'oa, naondoa, naondoa, naondoa kwa jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu,
Kabara maskepe rekotabaya eskaparagada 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 eskaparagada. Ninakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo. Katoma la baske bedia, sawa sawa na Mika 5:12, sawa sawa na Walawi 20:27.
naondoa kwa jina la Yesu, naondoa, naondoa kwa jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu. Kabarakatia nkatabaya rapakataya mpekezia rakataya askataya kataya rapuskataya enakataya ishkatabaya nkatabaya kwenye kila eneo ninakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwa jina la Yesu.
naondoa kwa jina la Yesu, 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 naondoa kwa jina la Yesu.
Kabaragadia nkatabaya zakatabaya, ninakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo. Rapakadia eshkataba rapakadia inkataya jakataya erekozia rapakataya eskataya empakada lekezia makuske pelenaska inkatabaya eskatara reketiskataya rapakaskapea inkataya.
Nakatilia mbali kwa jina la Yesu, nakatilia mbali kwa jina la Yesu, nakatilia mbali kwa jina la Yesu. Sitaishi.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakatilia mbali na kuondoa kila uchawi kwenye kila eneo la maisha. Emaros kabalagadia inkatabaya kede rekezia kila uchawi ambao unazuia amani isidhirike, ninakatilia mbali kwa jina la Yesu.
Nang'oa, naharibu, nang'oa kila madhabahu ya kishirikina, nang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rapakadieskebelia masukabala ekazakataya repekezia rapakasakataya rabakazia emama makasaya jakatakayagada inkarabakataya rebeuskataya rebeskarabagia inkatabaya.
Naondoa kila kwenye maisha yangu, eneo lolote la maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu.
Na Naomba uombe kwa kumaanisha muda ni mdogo sana. Raposka paladeste impreduske pelenaska raketevesia nkataba. Ninakatilia mbali kila uchawi kwa jina Yesu.
Naondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natupilia mbali.
Ninakatilia mbali kila uchawi kwa jina Yesu. Ninakatilia mbali kila uchawi na kuondoa kwenye kila eneo, kwenye kila eneo, kwenye mawazo, kwenye fahamu, kwenye fikra, kwenye akili yakatabara nketebia, kwenye fedha, kwenye uchumi, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye family, everywhere nkasoprahakatia lekezia, kwenye malengo, kwenye matarajio makataba, kwenye kazi zetezebea rekazaga evrekezia Enkataya rapakete jekediba arakozibia nkasapa lekezia arabakasia rakazia nkazovra eskataya rapakataya nkezia makodesh arabagere erekezia nkataba lekezia jakataya rapakata erebezia nkataba lekezia makatebe ekazabaya, katika jina la Yesu Kristo sema amen.
Naondoa kila uchawi, kila uchawi, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Naharibu kwa jina la Yesu, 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 naharibu
Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, sawa sawa na Walawi 20:27, neno lako
Sawa sawa na Walawi 20:27. Neno lako linasema mtu yoyote aliye mwanaume ama mwanamke aliye mchawi atauawa kwa kupigwa mawe na damu yao itakuwa juu yao.
na damu yao itakuwa juu yao.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo nasimama na hilo andiko, napiga kila aliye mchawi kwenye kila eneo la maisha yangu na damu yao itakuwa juu yao.
Baba, kwa jina la Yesu nasimama na hilo napiga
Baba, kwa jina la Yesu, sawa sawa na Walawi 20:27, napiga kila aliye mchawi kwenye kila eneo la maisha yangu na damu yao itakuwa juu yao.
sawa na Walawi 20:27, napiga kila aliye mchawi kila
Sema kwa jina la Yesu, sawa sawa na Walawi 20:27, napiga kila aliye mchawi kwenye kila eneo la maisha yangu na damu yao itakuwa juu yao.
20:27, napiga kila aliye mchawi kwenye kila eneo la maisha yangu,
Sema kwa jina la Yesu, sawa sawa na Walawi 20:27, napiga kila aliye mchawi kwenye kila eneo la maisha yangu na damu yao itakuwa juu yao.
27, piga kila aliye mchawi kwenye kila eneo la maisha yangu, na damu yao itakuwa juu.
Piga haribu, ondoa, usiogope. Marokatabaya ekataya rekesikataya rakataya baloske pelede repetiske pelenoska paladashke rakuske pelenoska paradaya rekediske pelea eprekezia.
Napiga na haribu kwa jina la Yesu, napiga na haribu kwa jina la Yesu, napiga na haribu kwa jina la Yesu, napiga na haribu kwa jina
Haijalishi unatumia maumbo gani, haijalishi unatumia kitu gani, zakataka yakada eprekezikataya rapakataya eprekezikataya nkazibakataya rapakaskataya ekarebaya, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, rakatakataya rekezikataya rapakataya emakatoskebe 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 ekamakataya rikasakabakaya inkasakabaya erepeskapaya inkatakaya rekezia makataya.
juu yangu, juu ya kazi yangu, napiga kwa jina la Yesu, napiga na kuondoa, napiga na kuondoa, napiga na kuondoa, napiga na kuondoa, napiga napiga kila uchawi, napiga, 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 napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu, napiga
Baba, kwa jina la Yesu, sawa sawa na Walawi 20, na piga kila aliye mchawi kwenye kila eneo la maisha rakoskabaya, na damu yao itakuwa juu yao. Mazakataya mpekezia esekatia rapakataya mpekezia rapakataya erekezikataya arakatakataya eskatakataya erekeziba mazokotabaya lekezikataya.
kwa jina la Yesu, napiga kwa damu ya Yesu, napiga na kuondoa, napiga na kuondoa, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu,
Nataka mtu mmoja aombe bila huruma, kwa sababu wenyewe hawana huruma na wewe. Mazokobaya mpekeziza kataya repakasaka rekezia kila aliye mchawi makasagaya, kila aliye mchawi rakatabaya, anayejulikana asiyejulikana, rapakataya rekezia kwenye kila eneo la maisha kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, rapakata na piga na damu yao itakuwa juu yao.
napiga kwa jina la Yesu, napiga kila uchawi, napiga kila uchawi, napiga kwa jina la Yesu, yeyote kwa jina la Yesu napiga, kwa jina la Yesu napiga, kwa jina la Yesu napiga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu napiga
Masopo lagada ekasakabaya ezeketia rakasaga mpekezia makasiba ezekezia makasia arakada mpesia lakasaba rekezia makazia arakaya nkezia lakasavragadia ekasiga rakazigadaya mpezigadaya rapakazaya elekezikataya rabakasakatia rebekezia ebrakasikataya makasakataya mpekezikataya rapakazikataya elekezikataya rapakazikataya ezokamakia mpekezikataya rapakadieske rebekezia ramakazia enoskabaya rebekezia enoskabaya erekezia rakabaya eskaparagia inkasakataya repekezia makasakataya erekezia makazaga.
naharibu vikao vyao, naharibu vikao vyao, naharibu vikao vyao, jina la Yesu napiga, nabomoa, nang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu,
Baba, kwa jina Yesu, si kwamba nakatilia tu mbali uchawi, bali napiga kila aliye mchawi kwenye kila eneo la maisha rapakataya, na damu yao itakuwa juu yao kwa jina Yesu, sawa sawa na Walawi 20:27 rapakadaya mpekezikataya erekezikataya mpakazaka Kezika, Rokotaya, Erekezia, Makazia, Rakazaya, Nkasaba, Rapakaya, Elekozia, Rakazia, Nkataya, Rakazia, Arakataya, Epekezia, Jakatakaya, Repekezia, Makasa, Erekezikataya, Rapakadia, Elekozikataya, Nkarapakataya, Rapokosikia.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya mauti kwa kwa jina la Yesu napiga, napiga kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina
Inkasakataya, Erebekezia, Makashaka, Erekezikataya, Ruskapala, Makasakaya, Mpekezikataya, Ejeje Paraga, Enakazivragada, Nkatabaya, Lekozekataya, Rapakazia, Ezakabaya, Mpekezikataya, Rapakazivea, Elekezikataya, Nkezibrakada, Lekezikataya, Amakazibara, Nketeberekia, Makasakataya, Erekezia Kata, Makasabragada, Enkesikataya, Erekezikataya, Makasakataya, Erekozikataya, Erepekezia, Nkasapakataya, Ereboskataya, Erepakazikataya, Ezakabakataya, Erapakazikataya, Emakazaga, Erekezikataya, Abragazikataya, Nkesebrakataya, Elekezikataya, Rapakazaga, Erekezikataya, Erekezikataya, Mpekezikataya, Rapakataya, Erepekezia, Lakazikataya, Erebekezikataya, Askatabaya, Erepakaziga, Emakazakataya, Erekozkataya, Erapakadaya, Erekezia, Makazikataya, Erepakazaya, Ezakabakataya, Ramakazikataya, Erebekezia, Inkasakabaya, Erepakazia, Rakazikataya, Emakazaga, Mpekezia, Makashaga, Mpekezia, Makazaba, Nkezia, Makazaba, Lekezia, Rapakazia, Nkasakaya, Erebekezia, Nkasakataya, Ereboskataya, Emakazakataya, Rakazikataya, Nkatabaya, Repozakataya, Erekezia, Nkaziba, Lakazia, Makasaya, Erekezia, Makashada, Erekezia, Makazia, Lakazikataya, Rabakazia Taya, Nkazavrakataya, Erekezikataya, Arapakazikataya, Elekozikataya, Makazikataya, Arapakazikataya, Ezoparaga, Enakaziga, Rakazikataya, Erekezia Kataya, Erapakadikasia, Remokotia.
nang'oa, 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 nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naharibu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu nang'oa nang'oa uchawi wote kwa jina la Yesu, uchawi ya rushwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nang'oa, nang'oa, naharibu, nang'oa, naharibu, nang'oa, naharibu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu
Inkasakataya, Reboskataya, Rebaskataya, Reboskataya, Repeskataya, Inkatabaya, Lezukataya, Mikasaba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Rapakadeshke, Erekezia, Inkasabaya, Lekezia, Arabagari, Inkasakataya, lekezia, makazia, rekezia, inkasaba, lekezia, intakaba, inkezia, lakazeve, rekezia, makaziva, rekezia, jakataya, abragadia, inkezia, rakataya, rekezia, rakataya, rekezia, rakataya, abrakatia, inkasakataya, rabakazia kataya, elekezikataya, rapakazikata, rekezia, masopolagadia, lekezikata, repakataya, repatisia, repakaya, nkazabaya, lekezikataya, rapakazikataya, rakazikataya, erakamakataya, eshkamakataya, ekazakataya, makazia.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nang'oa, nang'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu haribu ndoa yako
Baba, kwa jina la Yesu, si kwamba nakatilia tu mbali kila uchawi, ninapiga kila aliye mchawi kwenye kila eneo la maisha kwa jina la Yesu, na damu yote itakuwa juu yao.
kwa jina la Yesu, kuharibu
Mazakabaya, mpekezia, eskataya, arapakataya, mpekezikataya, rapakazia, elekezikataya, arapakazia, esekebia, masakabaya, erekezia, makasakataya, mpekezia kataya, erekezia, makazevelekezia, rekezikataya, rakataba, elekezia, makadevesh, erebesia, makasaka, mpekezia, lakasikataya, rabakazia, esepelia, mazopalagada, eshakataya, rapakazia, elekozia, nkasaba, lekezia, makazaba, mpekezia, rapakata, inkataba, lezika, rebesia, katika jina la Yesu Kristo, sema amen.
kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema amen. Okay, keti, keti, keti. Wakati unaketi, sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa kunipa Kristo Yesu ndiye amani yangu kila upande wa maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa kunipa Kristo Yesu ndiye amani yangu kwenye kila upande wa maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa kunipa Kristo Yesu ndiye amani yangu kwenye kila eneo la maisha yangu. Hebu mshukuru Mungu hivyo, hebu mshukuru Mungu hivyo, mshukuru. Mwambie asante kwa kunipa Yesu Kristo ndiye amani yangu kila upande kwenye maisha yangu. Baba, asante kwa jina la Yesu Kristo. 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 Katika jina la Yesu Kristo sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa maana nina amani Kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Sema Baba, kwa Yesu Kristo, asante kwa maana nina amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Hebu mshukuru Mungu hivyo. Baba, asante kwa jina la Yesu. Karoza balia esakabala inkatabaya. Baba, asante kwa kuwa tuna amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya, kwa sababu Kristo ndiye amani yetu. Kristo ndiye amani yetu. Kristo ndiye amani yetu. Kristo ndiye amani yetu. Asante Baba kwa kutupa amani kila upande, katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Andika mwili na damu ya Yesu. Andika mwili na damu ya Yesu. Chap chap tunapoenda kumalizia. Andika mwili na damu ya Yesu. Mwili na damu ya Yesu. Mwili na damu ya Yesu. Wakolosai 1:20. Wakolosai 1:20. Wakolosai 1:20 nasema, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Wakolosai 1:20 nasema, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Nataka tuishie pale. Alafu nataka uone haya maneno kwenye mstari huo huo, akiisha kufanya amani kwa damu. Kwenye mstari huo nataka uone haya maneno anayosema kwamba akiisha kufanya amani kwa damu. Okay, amefanya amani kwa kutumia nini? Si ndio? Sasa kwa wanaoandika, andika hizi point, watu wa Mungu. Si kwamba tu damu ya Yesu ina nguvu, bali pia damu ya Yesu ina amani. Si kwamba tu damu ya Yesu ina nguvu, bali pia damu ya Yesu ina amani. Again, si kwamba tu damu ya Yesu inatakasa, bali pia damu ya Yesu ina amani. Si kwamba tu damu ya Yesu inatakasa, bali pia damu ya Yesu ina amani. Si kwamba tu damu ya Yesu inasafisha, bali pia damu ya Yesu ina amani. Si kwamba tu damu ya Yesu inasafisha, bali pia damu ya Yesu ina amani. Si kwamba tu damu ya Yesu inanena mema, bali pia damu ya Yesu inanena amani. Si kwamba tu damu ya Yesu inanena mema, bali pia damu ya Yesu inanena amani. Watu wa Mungu, anasema akiisha kufanya amani kwa damu yake. Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya damu ya Yesu na amani. Watu wa Mungu, nachosema hivi, damu ya Yesu ni damu ya amani. Damu ya Yesu ni damu ya amani. Damu ya Yesu inaweza kufanya amani mahali hakuna amani. Damu ya Yesu inaweza kufanya amani mahali hakuna amani. Damu ya Yesu inaweza kufanya na kurudisha amani mahali amani imeondoka. Damu ya Yesu inaweza kufanya na kurudisha amani mahali amani imeondoka. Anasema akiisha kufanya amani kwa damu, by his blood. Kuna uhusiano kati ya damu na amani. Mtu wa Mungu, huna sababu ya kuishi bila amani. Huna sababu ya kukosa amani wakati Yesu, wacha damu tunaoshiriki, Yesu mzima yuko ndani yako, Kristo yuko ndani yako, na damu yake ina amani. Maanake maisha yako na ya kwangu yanatakiwa ya reflect, yaoneshe amani every day. Tuko pamoja? Naomba uzingatie maneno. Naomba uzingatie maneno. Kwa kuwa damu ya Yesu ina amani, au kwa kuwa alifanya amani kwa damu yake, manake kuna uhusiano kati ya damu na amani. So kila tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, tunashiriki amani yake katika miili, katika damu zetu pia. Tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, kwa sababu damu ina amani, damu inafanya amani. Tunaposhiriki mwili na damu yake, tunashiriki amani yake kwenye miili na kwenye damu zetu. Okay. Tunaposhiriki damu ya Yesu Kristo, tunaposhiriki mwili wa Yesu Kristo, tunashiriki agano la amani kwenye maisha yetu. Kwa nini? Yesu alisema hivi, twaeni huu mkate mle, ndio mwili wangu. Na alipomaliza alisema, twaeni hichi kikombe mnywe chote. Anasema hichi kikombe ni agano jipya katika damu yangu. Kwa hiyo damu ya Yesu pia inahusiana, ama damu ya Yesu ni damu ya agano la amani. Tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, tunashiriki agano la amani kwenye maisha yetu.
Tunaposhiriki damu ya Yesu Kristo, tunaposhiriki mwili wa Yesu Kristo, tunashiriki agano la amani kwenye maisha yetu. Yaani kwa ufahamu huo tu, ukishiriki mwili na damu ya Yesu Kristo kwa ufahamu huo, kila ambacho si amani kinasepa kwenye maisha yako. Watu wa Mungu, tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, tunadumu kwenye ushirika wa amani ya Kristo. Tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, tunadumu, tunaendelea, tunapersist, tunakuwa consistent kwenye ushirika wa amani ya Yesu Kristo. Tunashiriki leo na utaona kitakachotokea kwenye maisha yako. Hutaendelea kukosa amani tena. Kama nyumbani uliondoka hamna amani, unaposhiriki unaipeleka amani kule. Sehemu yoyote ya maisha yako ambayo ilikuwa na giza la kukosa amani, tunashiriki na hilo giza linatoweka, unapokea amani kwa jina la Yesu. Na kwa namna hiyo utadumu kuishi kwa amani kila siku. Watu wa Mungu, kama mwili na damu ya Yesu Kristo ina ushirika na amani, kama mwili na damu ya Yesu Kristo ni agano la amani, na licha hii ambayo tunashiriki, Yesu Kristo yumo ndani yako, Yesu Kristo yumo ndani yako. Na huyu Yesu, Isaya alitabiri akasema ni mfalme wa amani. Ni mfalme wa amani, si ni sawa? Yesu ni mfalme wa amani, si ni sawa? Kama ni mfalme wa amani na umebeba ndani yako, maana yake umebeba mfalme wa amani, umebeba ufalme wa amani, umebeba maisha ya amani. So kwa ufahamu huo unaweza kuishi kila siku kwa amani. Mtu wa Mungu, haijalishi umetoka wapi, ni umetoka Kitumaini, ni umetoka sijui Madongo Beshi, ni umetoka sijui wapi, haijalishi mahali ulipotoka, lakini ukijielewa ulichobeba ndani yako, ase huwezi kuishi bila amani. Haijalishi hata kama umezungukwa na wachawi wote wa dunia, lakini ukijitambua ulichobeba ndani yako, ndani yako, ndani yako, lazima uishi kwa amani. Haijalishi changamoto unayopitia, lakini ukijua ulichobeba, umembeba mfalme wa amani, umebeba ufalme wa amani, umebeba mazingira ya amani, kwa kila namna umebeba amani, lazima utadumu kuishi kwa amani. Ase Wakristo, tungejielewa, usingekuwa unavunjika moyo mapema. Na kuanzia leo hautavunjika moyo kwa jina la Yesu Kristo. Uko tayari tushiriki? Okay, andika hizi prayer point haraka haraka. Ni kama muda wangu umekimbia sana. Prayer point kulingana na Wakolosai. Wakolosai 1:20. Wakolosai 1:20. Wakolosai 1:20. Wakolosai 1:20 anasema hivi: na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Prayer point ni hii hapa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa damu ya Yesu kunifanyia amani kwenye kila eneo la maisha yangu. Hii damu imeshafanya amani, si ni sawa? Tunachofanya ili amani idhihirike, tunachofanya ili amani itokee huku nje kati ya kitu ni kumshukuru Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa damu ya Yesu Kristo kunifanyia amani kwenye kila eneo la maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa damu ya Yesu kunifanyia amani kwenye kila eneo la maisha yangu. Okay, prayer point number 2. Prayer point number 2. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa damu ya agano la amani. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa damu ya agano la amani. Kwa damu ya Yesu nimeshinda kila agano la kichawi kwenye kila eneo la maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa damu ya agano la amani. Kwa damu ya Yesu Kristo nimeshinda kila agano la kichawi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa damu ya agano la amani. Kwa damu ya Yesu Kristo nimeshinda kila agano la kichawi. Again, prayer point number 3. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa damu ya agano la amani. Kwa damu ya Yesu Kristo nimeshinda kila kisicho cha amani au kila aliye adui wa amani yangu kwenye maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa damu ya agano la amani. Kwa damu ya Yesu Kristo nimeshinda kila adui wa amani yangu kwenye maisha yangu. Hiyo ni prayer point number 3. Uko tayari tuombe? Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa damu ya Yesu Kristo kunifanyia amani kwenye kila eneo la maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa damu ya Yesu Kristo kunifanyia amani kwenye kila eneo la maisha yangu. Anza kumshukuru Mungu, alafu ona amani kwenye kila eneo. Ona amani kwenye kila eneo. Marakatabaya.
Ekarakatabaya lezupa abrahaskefelia rapakateshkepelia ravakatabalia maroso palagadesh repeska bala. Baba, asante kwa damu ya Yesu, damu yenye thamani. Kama ulivyosema, tumenunuliwa kwa thamani, kwa damu ya Yesu isiyokuwa na ila wala waa, kwa damu ya Yesu, damu yenye amani. Asante kwa hii damu ambayo imetufanyia amani kwenye kila eneo la maisha. Asante Baba, amani imefanyika kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo kwenye kila eneo la maisha, ni kwenye ndoa, ni kwenye familia, ni kwenye kazi, ni kwenye biashara, ni kwenye uchumi, ni kwenye fedha, ni kwenye malengo, ni kwenye masomo, ni kwenye kila eneo, kwenye kilimo, kwenye ufugaji.
Asante kwa ajili ya amani, asante kwa ajili ya amani, asante kwa ajili ya amani ulionipa, asante kwa ajili ya
Baba, asante kwa hii damu kwenye akili zetu, kwenye fahamu zetu, kwenye mawazo yetu, kwenye maamuzi yetu, kwenye kila eneo la mwili.
Asante kwa amani ulionipa, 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 asante.
Baba, asante kwenye nyumba zetu kwa kutufanyia amani. Rapakadea eskapalano ekataya rekesikataya reboska pala defelino repetishke pele oska makataya reketeye kelenzopra amenozikataya rebakatala aske pelonskebelia rapakati eskebelia makasivria.
Asante kwa kunipa amani, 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 asante kwa kunipa
Asante kwa damu ya Yesu imetufanyia amani kwenye kila eneo la maisha. Hatuwezi kukaa bila amani tena. Jakarabakataya eprekezikataya reposkataya rakatakataya eskabakataya emakataya kwenye mazingira ya nyumba zetu makazoprahaskedia inkatabaya.
Asante kwa damu ya Yesu kunipa amani, asante kwa damu ya Yesu kunipa amani, asante kwa damu ya Yesu, asante kwa damu ya Yesu,
Asante, asante, asante kwa ida imetufanyia amani kwenye mioyo yetu, rapakadaya, kwenye akili zetu, kwenye nia zetu, rapakasikia inkatabaya, kwenye mipango yetu, kwenye malengo yetu, rapakadesh emarakataya inkazopaya lekezikataya rabakoskataya empezikataya eboshkataya.
damu ya Yesu kunipa amani, asante kwa damu ya Yesu kunipa amani,
Baba, asante sawasawa na Wakolosai 1:20.
asante kwa damu ya Yesu kunipa amani, asante kwa damu ya Yesu.
Asante kwa damu iliyotufanyia amani kwenye kila eneo la maisha, rapakadaya, kwenye kila kinachotuhusu, kwa kila anayetuhusu, rabokosepia nkasabaya ekasakala rekedibosana raposketia lakazeveria eskapakataya erekezikataya kwenye ndoa zetu, kwenye mahusiano yetu, rapakazia elekezia makazikaya erekozia nkasaka rekezikataya rapakataya eskatabaya erekezia.
Asante kwa damu ya Yesu kunipa amani, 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 asante kwa
Asante kwa damu Yesu Baba, asante kwa damu Yesu imetufanyia amani, rapakataya erekezikataya empakataga imetufanyia amani mahali pasipokuwa na amani.
Asante kwa damu ya Yesu kunipa amani, asante kwa damu ya Yesu kunipa amani, asante kwa damu ya Yesu kunipa amani, asante kwa damu ya Yesu kunipa amani,
Jakatakaya imerejesha amani mahali pasipokuwa na amani, imerejesha amani mahali amani ilitoweka. Rapagasia nkezikataya rapakasia ezakataya eremakadia eskamakata repekezia rapakataya erekezia amagazia amagazia repekezia rapakadaya elekezia makazia erekezia jakataya arabakaya enakaya enkazia rapakada enkataya erepekea.
asante kwa damu ya Yesu kunipa amani, asante kwa damu ya Yesu kunipa amani, asante kwa damu ya Yesu kunipa amani, asante Asante kwa damu ya Yesu kunipa amani, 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 asante kwa damu ya Yesu.
Unapomshukuru Mungu hivyo, ona amani na sambaa kule mahali ilikuwa hakuna amani. Ona amani imefanyika tena kule mahali amani iliondo. Azopai erekoska man alazia rekedishka palade nkatabaya ezekedia nkasaba rekezia masoto erekezia lakazia makazia ashkataya mpekezia rapakata.
Asante Yesu, asante Yesu, asante kwa damu ya Yesu kunipa amani, asante kwa damu ya Yesu kunipa amani, asante Yesu, asante kwa damu ya Yesu kunipa amani, asante
Asante Baba kwa damu Yesu kutufanyia amani. Jakataya erekezia masaka mpekezia japrakata elekezia japagada elekezia rapakadeshkapaya erekezika makataya rabakatibelia ezako makatia nkatabaya lekezikataya rapagashie elekezia mazoparagadaya erekezia jakadabaya elemazia nkasaya inkasaba lekezia makazava lekezia yakataba rekezo palania erekezia, katika jina la Yesu Kristo sema amen.
asante kwa damu ya Yesu kunipa amani, asante kwa damu ya Yesu kunipa amani, asante kwa damu ya Yesu kunipa amani, asante kwa damu ya Yesu kunipa amani,
Sema Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa damu ya Yesu, damu ya agano la amani.
asante kwa damu ya Yesu, damu ya agano la amani.
Kwa damu hii, damu ya Yesu, nimeshinda kila agano la kichawi kwenye kila eneo la maisha yangu. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa damu ya Yesu, damu ya agano la amani.
Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa damu ya Yesu, damu ya agano la amani, kwa damu hii shinda
Kwa damu hii nimeshinda kila agano la kichawi, haijalishi lilipitia kwa njia ya chakula, ni kwenye ndoto, ni kwenye maneno, kwa njia yoyote ile, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Baba, asante kwa damu ya Yesu, damu ya agano, damu ya
Baba, asante kwa damu ya Yesu, damu ya agano, agano la amani. Kwa hii damu nimeshinda kila agano la kichawi. Tamka hayo maneno karoska balagada.
Enkataya. Baba, asante kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya agano la amani. Kwa damu hii tumeshinda kila agano la kichawi, liwe lilipitia kwa njia ya ndoto, iwe ni vyakula, iwe ni vinywaji, iwe ni chochote kile. Maroska paladia lezukabaya nkatabaya lekezia, kama ilivyoandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa damu ya ushindi, damu ya agano la amani. Tumeshinda kila agano la kichawi kwa jina la Yesu. Rapakadeshkabala lekezika makataya mprekezia taya raketevia eskopala arakatia eshkabaya mprekezia rapakaya eskama rekezia makadoba elekezia jakataya erekezia masapa elekozia rakataya esaka lekomakadia ashkabaragadaya erekezikataya amaroskeberia Inkatabaya, rekezikataya, arapakasketia, rapagash, rekezia, rapagash, rakadia, mazeka, rekedia, arakazia, lakuzia, inkata, repezia, ashkadaya, arabaya, emekezia, inkataya, repezia, jakataya, rakadia, eskara, mprekezia, rapagada, eskaya, mpekezia, rapakaya, azgataya, eregezia, yakataya, arabaya, eskaya, rakadia, nkezia, lakazia, rekezia, makazia, ekezia, makazia, lekezia.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nimeshinda, kwa damu ya Yesu nimeshinda, kwa damu ya Yesu nimeshinda, kwa damu ya Yesu nimeshinda. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu,
Kuna kitu kinatembea kwenye damu ya mtu sasa hivi.
Damu ya Yesu imeshinda uchawi, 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 damu ya Yesu imeshinda uchawi,
Kuna kitu kinatembea kwenye damu ya mtu sasa hivi. Kuna kitu kinatembea kwenye damu ya mtu. Huo ni uchawi. Kuna uchawi unaondoka kwenye damu ya mtu sasa hivi. Ninaona damu, kuna kitu kinatembea kwenye amakata ya baleske bia rekezikataya, ilo agano la uchawi kwenye damu. Kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo natamka tumekushinda kwa jina la Yesu. Achia hii damu, achia huyu mtu zaka baloske belia enkatabakataya lekezia kataba.
damu ya Yesu, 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 damu ya
Uchawi ambao umekuwa unatesa watu kupitia damu, damu za vizazi na vizazi na familia. Karoko balana kadebelekiska rekeska paya nkatabaya elekezia makata. Baba, asante kwa damu ya Yesu, damu ya agano la amani. Kwa sababu ya hii damu tumeshinda kila agano la uchawi kwenye kila eneo, ikiwemo kwenye hii damu.
Damu ya Yesu imeshinda uchawi, imeshinda uchawi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Shabala shabala shabala, hichi kitu cheusi kwenye damu karabakia, ili doa jeusi kwenye damu kabaraga jekadia mpekedia, jidhihirishe, achia, toka kwenye damu. Jakadaya mpekezia pazoka rakadia nketia rakataya eskada rapakada eskada rekezia makadia askadaya mpekezia makadia lekezia makadaya lekezia.
damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu,
Ilo agano la kichawi kwenye moyo, moyo unaenda mbio, moyo unashtuka, mapigo ya makota ya kata. Hautarudi na huo uchawi kwa jina la Yesu. Rapagedia eskataba, hautarudi na hiyo shida kwenye moyo, kwenye damu, kwenye moyo paroska rekedika makadaya.
damu ya Yesu imeshinda uchawi, damu ya Yesu damu ya Yesu imeshinda uchawi, damu ya Yesu imeshinda uchawi, damu ya Yesu imeshinda uchawi, damu ya Yesu,
Hauna pressure wewe. Rapakata ya kata ya ba lekezika baga rekezika tamana rekenena kidia ashkataba rekezia ekatakatakatakaya likasakataya. Kwa sababu ya damu ya agano, damu ya ushindi, damu ya Yesu, ninashinda huo uchawi kwenye moyo na kwenye hiyo damu. Rapakotebelia epakataya kataya kataya, ninakutenga na hilo agano la kichawi kwenye moyo na kwenye damu.
damu ya Yesu imeshinda uchawi, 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 damu ya Yesu,
Moyo wako usiende mbio tena, damu yako isikusumbue tena. Makotaya rekaskapaluske pelena rapakatakatakata, uchawi kwenye damu katuske pelenia lekezikata ya kamala. Ni kama mtu mmoja anafunguliwa leo. Rapakateske pera inkatoska paradiske pe rakata, upande wa kushoto rapadiske pelia lasuka manaya pareske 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 balu.
damu ya Yesu imeshinda uchawi, damu ya Yesu imeshinda uchawi, damu ya Yesu,
Ilo agano la kichawi linavunjika na kutoweka kwa sababu ya damu ya agano, damu ya Yesu. Rapaga. Baba, asante kwa sababu ya damu ya agano, damu ya Yesu tumeshinda kila agano la kichawi. Rapadia makazavaria nkeziba rakedia lakaza erekezi rakazia rapakadia lekezikataya kataya rapakataya enkataya rekezi kataya kabala rekezi kataya kabala lekezia.
damu ya Yesu imeshinda uchawi, damu ya Yesu imeshinda uchawi, damu ya Yesu imeshinda uchawi, damu ya Yesu imeshinda uchawi,
Upande wa kushoto kwenye tumbo chini rapatesketelea, kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu kinashindwa kabisa kwa damu ya Yesu.
damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu,
Upande wa kushoto kwenye tumbo chini, chini ya kitovu, rakopalana batea baraska tabaloske menea ekataya garoska bara lekezia kabakadia lekezia karabakata lekedia. Roho Mtakatifu Watoto wangu wamekuwa wanateswa na maagano ya kichawi kwenye tumbo, tumbo la chakula. Unakula chakula kinakusumbua maraka taya. Mwingine unajitahidi kuweka hata nazi, lakini bado unapata kiungulia. Ilo agano lipasuke liondoke. Rapakateshkabala ekataba, tumbo la chakula liachiliwe kwa jina la Yesu. Hicho sio kiungulia, masopo raposke rakadesh rapagada, kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, hicho kitu kipande kikuachie kwenye hilo tumbo. Rapadesh kaparaga, hicho sio kiungulia kwa jina la Yesu. Hiyo sio shida ya chembe ya moyo. Kabos kabala rekediska maya ekataya kataya kataya, ilo agano la kichawi ambao wanasababisha wanakukaba rakadeshate mutara da sebelia reke kalukomonoso pelekaya kaluskebia. Damu ya Yesu inashinda wachawi leo. Rapaskebia, damu ya Yesu inashinda agano leo. Masakala rekezia mpekezia lakadia ashkadaya rakataya eskeria nkata raposka paladeshke pelenia rapapapapade shekenia rakada. Baba, asante kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya agano la amani, tumeshinda kila agano la kichawi kwa jina la Yesu. Rapakadeshkemelia mparagadia jekeria ashkadaya rapakada erekezia masebe lekezia rabagade eshkama rebesia rakadesh emade nkata yakata yakata ebregezia rapaseke lakatesh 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 lakatesh. Kwa sababu ya damu ya agano, damu ya agano, agano la amani, upokee msaada kutoka juu leo. Mazoto mpekezi tatupa tena kadoshke retesi palazeke regesi kaluskepelia nkadoshkeperia taruskebelia makatesh kapalakete rekedi kanoskaba. Upokee msaada kutoka juu kwa ajili yako na nyumba yako siku ya leo. Kila agano la kichawi karoska bale enesco inkadoska para delu shepelano periska baluske pika noska ba, kila agano la kichawi linalosababisha kufunga vitu, biashara, shataba shataba shataba, vitu kuharibika ghafla kwa jina la Yesu. Kamaze emenos kabala gadeshke dia karos kabala gadia, inaotawanya vitu, inaotawanya amani, inaondoa amani, ili agano shatabalo tunalifunga, tunalizima leo kwa jina la Yesu. Ninakutenga nalo kadoska mai, ninakutenga nalo, ninakutenga nalo, ninakutenga nalo, ninakutenga nalo, ninakutenga nalo kazopo mase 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 masaduskepe reketish kabadiska ma lezupa rakos kabali enema inkorateske belia jakataya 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 jakataya. Mkono wa Mungu uko juu yako kukutendea mema na kujisha amani kwenye kila eneo. Ratuskebelia inkatuzekedia sakata. Hivi vita vikome, vita vya kichawi kwa jina la Yesu. Hivi vita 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 vya kichawi, vita vya kichawi, ugomvi wa kichawi ukome kuanzia siku ya leo. Sakade eparaska baleske di lekezika no kadika. Kazi zenu zikaende sasa, biashara zenu zikaende sasa, vitu ambavyo vimeharibika kichawi vikainuke tena. Jato jato jata reketaro balene koparadeske lekedi. Muda wa kusubiri umeisha kwa jina la Yesu. Karobo sege rekota rakata yete kota mana kade, mnaachiliwa kwa jina la Yesu, na madeni ya kipepo ya kichawi yanafutika na kutoweka. Karasko balanea reteska madoska enkoto paregede. Imeandikwa tutakopesha wala tutakopa. Rakoske pelinaka dishke pelea rakoske meteske belia. Imeandikwa tutatawala tutatawaliwa. Imeandikwa tutakuwa juu wala sio chini. Imeandikwa tutakuwa vichwa na sio mikia. Baraka hizi kwa jina la Yesu ziwe juu yako siku ya leo. Masotoba rekezi karoska bala enekoske rekedishaka na manoske bele abasko bolomea reketika makadike mekido basaka nketebeka daka. Umejitolea vya kutosha, nao Mungu kwa baraka yake, kwa damu ya agano anaenda kukuinua tena. Jakada, ulijitolea vya kutosha. Rakadesh erekezia paraze.
Ekataya lekedia kanosa.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, kwa jina la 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 Yesu.
Kwa sababu ya damu ya agano la Yesu, vitu visife tena kwenye maisha yenu, mambo yenu yasiharibike tena kwa Yesu Kristo. Kwa sababu ya damu ya agano yenye uzima, yenye uhai, nafufua na inua kila kilichokufa, kila kilichoharibika. Kwa sababu ya damu ya agano ya amani, hamtashindwa tena kwa jina la Yesu. Mabaya hata wakandamiza tena, magonjwa hata wakandamiza tena, madeni ya hasara havitawakandamiza tena kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Bazepelia anoskebia reze paluskebia inkatoberekidia lazuparana pereziparana rekezikarano epekise kadoya elekezia.
Kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, kwa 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 jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza katika familia yetu, katika maisha yangu, katika jina la Yesu naang'oa kwa damu ya Yesu, naang'oa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaharibu kwa jina la Yesu, ninaharibu kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu nakemea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ikumbuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, maisha yako yakadumu kuinuka tena. Jakata brako maenekozka inkata. Kwa sababu ya damu ya Yesu, damu ya agano, damu yenye uzima, damu yenye maongezeko, maisha yako yakaongezeke kwa uzuri, kwa upya tena, maisha yako yakainuke tena kwa ghafla. Zakaba enekedia nkatabakobra, kwa sababu ya agano ya damu ya Yesu, damu ya ushindi, kila unachofuatilia ukashinde kwa jina la Yesu. Kila unachofuatilia ukashinde kwa jina la Yesu. Kila unachofuatilia ukashinde kwa jina la Yesu. Kila unachofuatilia ukashinde kwa kila mafatilizi yameshindwa kuanzia siku ya leo. Masapalode lekedishka baloskebia, kwa sababu ya damu ya agano, agano la amani, damu ya Yesu, vitu vya kifamilia vimeshindwa kuanzia siku ya leo. Vitu vya kifamilia visivyofaa vimeshindwa, umetengwa kwa jina la Yesu. Mambo yasiyofaa yamekoma, yamekuachia mtu wa Mungu. Ratoskaba enekoske enkatoska para dele shetebele koratoske menia, kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, kila roho ya kukawia, kucheleweshwa, ninaitosha kwenye maisha yako, ninaitosha kwenye maisha yako, ninaitosha kwenye maisha yako, roho ya kuchelewa, kukawia, kwa jina la Yesu. Rakoska maladeshke enkataya, mambo yako yakaende faster. Kila kilichozuiliwa, kila kilichokawia, ninakiita, ninakupatanisha nacho, ninakukabidhi leo, unaondoka nacho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hautaumia tena, hautaugua tena, hautakuwa na huzuni tena kwa sababu ya mambo kuchelewa.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu,
Masotobo lekeria anaskebelia lekezika roskaba, kazi zako zikainuke kijana, karia yako ikainuke tena, karia yako ikaonekane tena kwa jina la Yesu. Oh yes, rapakatakazi karia masoto inkaluskaba, kukawepo na faida, kukawepo na faida na wingi wa faida katika jina la Yesu. Raposka bale emaska baleske palanuske rebeske elenuska paladaya eresia baluske behia rakuske mia inkatoske belia rakoska bala eshkabala rekezikataya erekezia masakaya elekezia masotobaya lekezia, kwa sababu ya damu ya agano, damu ya Yesu, damu inayotakasa, damu inayosafisha kwa jina la Yesu. Ukaoshwe na kusafishwa na kutakaswa na kutengwa na kila balaa na kila mikosi kabara epaduske mena kadoshke belia jeketika na maka, kila kilichoinuka cha kutokufaa kadoske melia jeteba marukadia enkatoskaba, kwa hii damu ya agano, kwa hii damu ya agano, damu yenye kutakasa, damu yenye kusafisha, kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu naharibu kwa damu ya Yesu, kila nguvu za giza kwa damu ya Yesu, naharibu kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kila nguvu za giza, naharibu kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa jina la
Usafishwe, uoshwe, utakaswe, utengwe na kila mikosi na kila balaa na kila kisichofaa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Damu kwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naharibu kila nguvu za uganga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nakemea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naharibu kila nguvu za giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto moto, kwa jina la Yesu,
Hii damu ninairuhusu itembee kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye wayo wa miguu yako. Hii damu, hii damu, hii damu, hii damu itembee kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye wayo wa miguu. Kila agano la kichawi maroskaba, kila cha kichawi katoske menia eperete lekota madaske belia retenita tatayaka, mambo ya kutatiza, mambo ya kuchanganya mpaka kwenye mwili kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu ninaamuru pisha, achia kwa jina la Yesu. Ninakutenga nayo kadoska maladeske belia erekede kanoska bala enkatoska palaka yeketiska pala reketiska pala rekezika makata lekezika makata rapakeske belia. Kwa sababu ya damu ya Yesu, imeandikwa damu uwe na uwezo wa kufuatia.
kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu,
Ninatuma hii damu, hii damu, hii damu iende kwenye kila nyayo, kwenye kila nyayo zako, kwenye kila nyayo, kwenye zile ndala, kwenye zile ndala, kwenye zile ndala za ngozi, zile ndala za ngozi ambazo zilishonewa ushanga hapo juu na wanjano ukiwepo.
damu ya Yesu, damu ya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Parade erekezia inkataya lezupa erekezia eshkada erekezia masete erekozia lakadishke erekezia makadesh erekezia makata lesua ezia radosh erekia masete erekezi rakede emezia lazuba engaso rekedia ashkada rekezia eshkama radose elezia inkado rekedia lakada.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu, naharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nitoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, damu ya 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 Yesu,
Kwenye zile ndala za ngozi, kwenye zile ndala za ngozi, zile ndala za ngozi, zile ndala za ngozi ambazo zilishona ushanga hapa juu, ushanga pia wa njano, zabode lesekemia rakadebeshia rakanamasia rekezikataya elekezia. Mambo ya kichawi ya kuchanganya kwenye mwili, mwili unashindwa kueleweka. Zotoba erekezia rakadibeshia rakadia elekezia makadia, kwa sababu ya damu ya agano, damu yenye ushindi imeandikwa akamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
Ninashinda kila uchawi unaokutatanisha kwa jina la Yesu.
damu ya Yesu,
Ninashinda kila uchawi unaokutatanisha kwa jina la Yesu, kwa damu, damu ya agano, damu ya agano, kila kisicho cha amani kazoporono epredia Ezakaya, elekezia, rakataya, emprekezia, jakataya, erekezia, makadaya.
damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, moto toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Kwa sababu ya damu, damu ya Yesu, damu, damu yenye ushindi.
damu ya Yesu,
Kila uchawi, uchawi wa kukata tamaa, uchawi wa kukutilia moyo wa kuacha vitu vya thamani, kadebe, jetebe, rakade, kamakate, mpaka kwenye madeni, katoske media, tedika naske dika dauskebe, lekedi kanoskaba, leke.
kwa jina la Yesu, naharibu kila maagano Yesu, kwa jina la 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 Yesu,
Ninaamuru achiliwa, funguliwa leo kwa jina la Yesu.
kwa damu ya
Ninaamuru achiliwa, funguliwa leo kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina ninaamuru ninafungwa kwa jina la Yesu, napiga moto leo kwa jina la Yesu, ninaharibu kila nguvu za giza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu
Ninaamuru achiliwa, funguliwa leo kwa jina la Yesu. Ninaamuru achiliwa, funguliwa kwa jina la Yesu. Kila cha kutatanisha, kila cha kutatanisha, kila cha kichawi cha kutatanisha leo katoska mada tunakitatanisha chenyewe kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye wayo wa miguu. Karodos kebelika naskebe lekezi awa ndege wa kichawi katos kebelia basete baraga shekeria nkataya lekezia makadaba.
ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina tunakiharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunavunja tunakiharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Omba tu, kuna kitu kinatokea mtu wa Mungu. Shakalaba elekezia rakadeshkebelia rakadakataya eskamakataya mprekezia makazia lekezikataya rakaziba lekezia. Baba, ninakusia kila ambaye umemleta kwenye hii madhabahu ambaye amekuwa anasumbuliwa na uchawi wa namna yoyote, awe anajua ama ajui, ninakusii kwa jina la Yesu, kama ulivyonifungua na kunionyesha nguvu zako, hawa watu kila cha kichawi kwa damu ya Yesu ninakikatilia mbali, ninakishinda, ninakikatilia mbali, ninakishinda kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, damu ya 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 Yesu, ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Basabalagada ezopara erekezia rapagesh rekezia makadesh rakadaya elekezia mazekia aragadia eshkada rakede emaza lekezia makadia ashkada rekedia zamandia erekezia jagadaya ebrekezia inkalo jeketia rakataya ekasakataya rekezia ekataya elezikaya makadebesh erevezia makaziba elekezia mazeka rataya ezia maseva elekozia inkaya lekezia jakataya erekezia jandia inkara jeketia rapakasakataka ya balia rekesikatakaya likazabrahaskedia lekezia. Kila cha kichawi naamuru kilike kwa jina la Yesu. Kila cha kichawi naamuru kilike kwa jina la Yesu. Kila maagano ya magonjwa na maumivu yasiyoeleweka ya kichawi ninaamuru yalike right now kwa jina la Yesu. Rakataya mpaka kwa watu wako uliowaacha nyumbani, ninaamuru magonjwa yasiyoeleweka, maumivu yasiyoeleweka, kukata tamaa kusikoeleweka, kuvunjika moyo kusikoeleweka kwa jina la Yesu. Kabash kabale kadia hey jagadaya herekeskapalagadiskemea Enkataya, rakadaya, eshkataya, rakataya, eskataya, rakadaya. Ninakataa kwa jina la Yesu. Rapagoskepelia, rakatoskepelia, rikana makata, ekatakatakataka. Kila uchawi ambao umekuwa na kufanya mnauza vitu ili kulipa madeni. Jakadaba, akadaba, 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 rakatoskepelea. Hey, jakataya. Moto wake, moto wa Roho Mtakatifu pamoja na damu ya Yesu, ninateketeza kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Ninashinda kwa jina Yesu. Rapagotea enkadobakataya. Asitoke mtu na maumivu hapa, asitoke mtu na ugonjwa wa kichawi, asitoke mtu hapa na chochote cha kichawi kwa jina la Yesu. Kabaya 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 rakadia pa he pakataka yakadabrakatia eskabakataya mpekezikataba, chochote cha kutatanisha cha kichawi rakadakagaba ea enkadoske pelia rapakadeske bia lakadoske bia enkotaya rakadieske bia rapagadisketia rapagadashkatia elekezikataya rapagateyakia elakadakadaya enkatabayaka rekezikataya rabakia enkataba.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Ndoa ya mtu mmoja isaidiwe, kwa sababu ninaona pete pete ya uchumba, pete ya ndoa. Rapakote belika dashkama erekezia enkataya rakazikataya elekezika rakadesh rakadaya retezia makadeshka erekedishke rakadebekia masetebelea rapakataya elekezia.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Kila mpango uliosetiwa mbele yako mbaya, kwa sababu ya damu ya agano, damu ya Yesu, huo mpango uko cancelled kuanzia siku ya leo. Huo mpango hautatimia kuanzia siku ya leo. Mazabaroko debia, wewe na nyumba yako, huo mpango hautawapata.
jina la Yesu, jina la Yesu,
Kama ilivyoandikwa, kuna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri kusudi la Bwana ndio litakayesimama. Ninatamka kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, shauri na kusudi la Bwana tangu siku ya leo lisimame kwenye kila eneo la maisha yako na nyumba yako.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Rapadeshkebia lesuta makataya deshke retemika duskamala telekoske pelikadaya erekedia. Mambo ya uchungu yakatoeke kwenye maisha yako, uchungu wa kichawi ukatoeke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, kwa damu.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Hasira zisizokuwa na sababu kwenye familia zikatoeke kwa jina la Yesu.
damu ya Yesu,
Rago tabaleske bia inkatabala lekezia esatabala. Baba, asante kwa jina la Yesu. Rapakadia, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante. Rekoza balukania rekerika. I wish ungeona kilichotokea kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya damu ya Yesu. Rapadeske beli eprediska palade repedeke mendoskepe ratemeko tabalete ratebeko temataye rekediska paradesi rakotabali enekezia enkotabaya. Asante kwa sababu ya damu ya Yesu tumeshinda kila adui wa amani, tumeshinda kila maagano ya kichawi, tumeshinda kila cha kichawi.
Asante Yesu, asante Yesu, asante
Pazo palagadesh rekedebesh ragotoma ladeske bia ekalashetelea ekalashetelea rakaska paladesh rakatka baloshk rekeskepeledia masepelegosh arakatebelia ezopalania eshkatakaya inkotaba rekezipelea arakatikataya kataya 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 zepo mazita labash rekezi elema gadashkebelia elekuska inkaroskepeledia rekezia. Baba, asante kwa jina la Yesu. Rakoskepelia anaskebelia revushka ekedishka balea masete belenia ezotabaya, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sema amen. Mtu wa Mungu, imekuwa kama ulivyoomba, kama tulivyotamka.
Amen. Amen.
Next time lazima uje na ushuhuda, lazima uje na ushuhuda.
Amen.
Chukua, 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 chukua. Masepeledoska paladesh. Asante Baba, ninatangulia kukushukuru kwa yote uliyotutendea siku ya leo na ambao tutaendelea kututendea. Asante kwa hizi shuhuda, asante kwa hii miujiza, asante kwa haya maajabu, asante kwa haya majibu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Shiriki mtu wa Mungu, na imekuwa kama ulivyoomba. Shiriki. Oh, karoskebea. Shiriki, alafu ukishatoa kikombe chako ubaki hapo hapo kama dakika moja, nataka nikubariki alafu nikuache uende nyumbani. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Ukiwa umeketi, naomba uweke mikono yako juu. Nataka nikubariki mtu wa Mungu, na unabarikiwa kweli kweli. Eka mikono yako juu, ina maana sana. Kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo, ninatamka na kukubariki ya kuwa Bwana anakubariki kwa amani tangu siku ya leo kwa jina la Yesu.
Bwana anakubariki kwa amani tangu siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kwamba Bwana anakuongoza kwa amani yake tangu siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anakuongoza kwa amani yake tangu siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia na ninakubariki kwamba Bwana amekufunulia wingi wa amani, una wingi wa amani wewe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana amekufunulia wingi wa amani na una wingi wa amani wewe kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka na kubariki kwamba Bwana amekupa amani kila upande wa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana amekupa amani kila upande wa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka na kubariki kwamba Bwana amekupa amani katika nchi, utalala na hakuna kukutia hofu kwa jina la Yesu. Bwana amekupa amani katika nchi, utalala, utakaa na hakuna atakayekutia hofu kuanzia siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninakubariki na kutamkia kwamba njia zako zote ni njia za kupendeza sana na mapito yako yote ni amani kwa jina la Yesu Kristo. Nasema njia zako ni njia za kupendeza sana na mapito yako yote ni mapito ya amani kwa jina la Yesu Kristo. Ninakubariki na kukutamkia kwamba unayo amani nyingi wewe, wala hakuna cha kukukwaza kwa jina la Yesu Kristo. Unayo amani nyingi wewe, wala hakuna la kukukwaza kwa jina la Yesu Kristo. Ninakubariki na kukutamkia kwamba utadumu kustawi kwa sababu ya amani ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Utadumu kustawi kwa sababu ya amani ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Ninakubariki na kukutamkia kwamba utazidi kustawi, utazidi kufanikiwa katika mambo yote kwa sababu ya amani ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia na kukubariki, utazidi kufanikiwa katika mambo yote kwa sababu ya amani ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia na kukubariki kwamba utazidi kuwa na afya njema kwa sababu ya amani ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Utazidi kuwa na afya njema kwa sababu ya amani ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia na nakubariki kwamba umebarikiwa uingiapo na umebarikiwa utokapo kwa jina la Yesu Kristo. Umebarikiwa uingiapo na umebarikiwa utokapo. Umebarikiwa mjini, umebarikiwa mashambani kwa jina la Yesu Kristo. Umebarikiwa mjini, umebarikiwa mashambani kwa jina la Yesu Kristo. Kazi za mikono yako zimebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ya amani ya Yesu Kristo, tangu siku ya leo chochote utakachokifanya kitazidi kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mambo yako yatazidi kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia tangu siku ya leo, Bwana anakulinda uingiapo na utokapo kwa jina la Yesu. Bwana anakulinda uingiapo na utokapo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anakulinda uwe na nyumba yako uingiapo na utokapo kwa jina la Yesu Kristo. Na kutamkia Bwana anakulinda siku ya leo na hata milele kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anakulinda tangu siku ya leo na hata milele kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, ninakubariki na ninakutamkia rasmi siku ya leo, umepokea uwezo wa kuishi kwa amani kila siku kwenye kila eneo la maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Umepokea uwezo rasmi wa kuishi kwa amani kwenye kila eneo la maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninakubariki kwamba maisha yako ni amani kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako yote ni nuru kwa jina la Yesu Kristo. Kila giza limetoweka, imekuwa nuru, nuru ya amani kwenye kila eneo la maisha yako. Utadumu kuongezeka, utazidi kupata kibali, utazidi kukubalika kwa jina la Yesu Kristo. Nimetamka na imekuwa hivyo. Ninakutangazia hii ni wiki yako, ni wiki ya kuzidi kufurahia maisha ya amani kwenye kila eneo la maisha yako. Hii ni wiki yako ya kuzidi kufurahia maisha ya amani kwenye kila eneo la maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutuma nenda tena kazidi kufurahia maisha ya amani kwenye kila eneo la maisha yako. Imekuwa hivyo na si vinginevyo katika jina la Yesu. Oh my God. Mshangilie Yesu zaidi, mshangilie Yesu zaidi, mshangilie Yesu zaidi. Eka mikono yako juu, mwambie Yesu asante. Eka mikono yako Yesu, mwambie asante kwa amani. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Amen.